Kamati Kuu ya Halmashuri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kimepitisha jina la Dr. Tulia Ackson kugombea nafasi ya Uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulia amepitishwa na chama chake siku kadhaa baada ya wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi CCM kujitokeza na kuchukua fomu, huku wanajamii na Watanzania kwa ujumla wakibashiri namna gani ambavyo mchakato huo utakwenda. Kufuatia kutangazwa kwa jina la Tulia Ackson, wadau wameanza kujadili na kutoa maoni yao juu ya bunge linalokuja na spika ajaye katika bunge hilo. Wasikilize.
Bajeti juu ya maji, juu ya umeme, juu ya elimu, juu ya afya, juu ya barabara. Hilo bunge la michongo, basi tuone watu wenye legitimacy, sio Tulia huyu ambaye alikwenda kusimamia kesi ya kuhusu uchaguzi kwamba watu hawapaswi, sheria inaeleza kabisa watu wanaruhusiwa kusimama mita 200 kutoka kituo cha kupiga kura, lakini akiwa State Attorney alikwenda kusimamia jambo hili na serikali
Taarifa, taarifa.
Tulia alionyesha weakness katika jambo la kusimamia sheria za nchi, lakini kwa sababu ya kile alichokifanya, that's why alikuja kuteuliwa kuwa mbunge na baadaye kuwa naibu spika. Bado alitekeleza matakwa ya watawala, kwa maana hawezi kwenda kusimamia muhimili wa bunge kwa sababu anajua yeye mpaka leo kuwepo pale ni kwa sababu muhimili mwingine ulimfanya kuwa pale, kwa maana ya watawala, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Achilia mbali kwamba ni kweli kwamba lazima kila anayeweza kuwa spika, anayepaswa kuongoza muhimili wa bunge kwa nchi yetu, lazima utoke chama fulani, lakini lazima tuone umefikaje pale, na lazima uchaguliwe na wananchi, na lazima tuone commitment na legitimacy ulionayo wewe katika kusimamia kile ambacho tunaamini itakwenda kuserve taifa hili. Lakini ni katika mambo ambayo Watanzania tunapaswa kuzungumza, tuone basi hayo mabadiliko au ukubwa wa chama hiki kinachojinasibu ni chama kikubwa, basi kinaweza kuleta watu wapya, tuone hizo fikra mpya, tuone hayo mawazo mapya yanaweza kulisaidia taifa hili. Sasa inakuwa kama vile kuna kakundi fulani ndo beneficiaries wakubwa, ukiwa karibu na wakubwa ama ukiwa katika position fulani, tunabaki na watu wale wale. Jambo hili tusitegemee kwamba linaweza likaleta mabadiliko katika bunge letu. Kwa hiyo mimi ni mchango wangu kwamba Tulia anakwenda kulifanya bunge hili kuwa dhaifu, hata tofauti na bunge lile ambalo alikosoa Profesa Assad CAG, na bwana Ndugai akakasirika akamtaka kujiuzuru, na Magufuli marehemu akafanya utenguzi katika nafasi ya CAG japo it was unconstitutional, na mwisho wa siku tukaingia katika mesi ambayo leo Ndugai huyu ambaye alikataa udhaifu wa bunge hili ameweza kuwa dhaifu hata kujiuzuru tu katika kwa hoja dhaifu kwamba yeye kama Mtanzania alikuwa huru kutoa hata maoni yale kwamba nchi hii hatupaswi kuendelea kukopa kwa sababu ya rasilimali tulizonazo, siku moja itapigwa mnada. Yaani alikuwa na uhuru kama ambavyo katiba ya Tanzania ibara ya 18 inasema kila mtu yuko huru, achilia mbali nafasi aliyokuwa nayo, achilia mbali kwamba angeweza kwenda kuzungumza kwa CCM, kwa maana kwenye kamati kuu ya CCM, bado alikuwa na nafasi ya kuzungumza kama Mtanzania. Kwa hiyo binafsi ninaona kwamba bado bunge letu linakwenda kuwa sehemu ya kikao cha CCM, decision ambazo zitakuwa zinafanyika kamati kuu na serikalini, kila kitakachopelekwa bunge litakwenda kupiga stamp, itakuwa rubber stamp ya kuweza kupitisha mambo yao. Na bahati mbaya, kwa sababu bunge ni la chama kimoja, tusitegemee mambo mapya kwa Watanzania. Tuondoe fikra za kuamini kwamba kuna jambo jipya linakwenda kufanyika katika bunge hili la Tulia. Nashukuru kwa mchango. Kama kuna taarifa nitakuwa tayari kuweza kujibu.
Komba.
Asante Tumaini, habari yako bwana? Naona kuna nipiga piga chenga kidogo. Kwanza kabisa niwashukuru. Nimepata taarifa kwamba kuna waandishi wa habari na watachukua baadhi ya taarifa hapa na kuzifikisha kwenye vyombo vyao vya habari. Mimi binafsi niwapongeze kwa sababu sio wote ambao wana access ambayo wengine tunaipata ya kwenye mitandao kama hii. Kwa hiyo kama mijadala hii wakiwa wanaichukua na kuipeleka huko itakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo nia yao ni njema, mimi bado sina wasiwasi kwa sababu Huwa tunakuwa na mashushushu humu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiogopa tu vyombo vya habari utakushangaa kama mashushushu huwa unazungumza na nakusikia. Kwa hiyo ni fursa kwa haya mazungumzo kama yatawafikia ambao hawana uwezo wa kuwa na access na mitandao hii ya kijamii. Lakini turudi kwenye hoja ya msingi juu ya appointment ya Tulia Ackson. Kimsingi kabisa, nikiungana na mzungumzaji aliyepita kakaangu Bwana Patrick Ole Sosopi ambaye nitegemea we mbunge wangu wa jimbo langu la Isimani, naomba nimuunge mkono na niongezee kwa haya machache. Kwanza tuangalie msingi na mwanzo wa Tulia Ackson kuapia bungeni, msingi wake ulikuwaje na alifikaje fikaje bungeni? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hakuna ambacho Mheshimiwa Tulia Ackson ataenda kubadilisha kwenye bunge. Vinginevyo naweza nikasema ni bahati mbaya na itakuwa mbaya zaidi hata pengine kabla ya hapo awali ambapo tumewahi kuexperience, kwa sababu ametumia muda mfupi sana kujifunza uvumilivu na usimamizi wa shughuli zote za bunge, muda mfupi sana. Lakini katika muda huo, katika kujifunza kwake, hakuwa amejifunza kuelewa shughuli hizo, isipokuwa kwa asilimia kubwa amejifunza kuwa kimvuli cha muhimili mwingine kwa msingi ambao wao kimsingi ndio waliomweka pale. Kwa hiyo hakuna mabadiliko tunayotegemea zaidi ya mabadiliko mabaya, yani mabadiliko mabaya kwa ujumla wake. Sisi kama Watanzania kimsingi kabisa tunaweza tukadeclare interest kwa Watanzania wenzetu kwamba nchi hii kwa sasa imebaki na mihimili miwili, yani in fact niseme mmoja. Kwa nchi hii hatuna bunge, nchi hii hatuna mahakama, nchi hii tuna serikali, na serikali ambayo katiba ilimkabidhi mwananchi kuwa ndo msingi wa mamlaka yote ya serikali, lakini kwa bahati mbaya serikali kwa tafsiri ya sasa ni kikundi cha watu fulani wachache ambao msingi wao ni Chama cha Mapinduzi. Hao ndio serikali, waliobaki wote ni watawaliwa tu, kama kile kipindi ambacho tulikuwa tuko chini ya mkoloni. Na kwa research ndogo, ilikuwa mnapitapita huko mtaani mnazungumza na watu kidogo, watu wanaona hata bora wangekuwa na mkoloni ambaye hata hafanani nao ngozi, tungesema tunampinga, tungekuwa tunampinga mtu ambaye sio wa ngozi yetu, sio wa nchi hii, sio mzawa wa ardhi hii. Kwa bahati mbaya anayetuoppress kama Watanzania ni mwenzetu tu, mweusi mwenzetu, tumetoka nao kijijini, kama wakina Tulia Ackson huko sijui Mwanjelwa sijui wapi, ndiko ambako wazee wametoka huko, lakini mwisho wa siku unageuka kuja kuwaoppress Watanzania wenzako. Kwa hiyo niseme tu kwa ungwe hii iliyobaki tunapata bahati, ni bahati mbaya kwanza, kimsingi ni bahati mbaya, na tutarudi tu kwenye consensus kwamba matokeo yake yanakuathiri wewe CCM, yanaathiri na vyama vingine. Kwa hiyo Tumaini, Jaju na ndugu yangu Jimmy, athari za misingi mibaya ya utawala ya nchi hii hasa ya wazi kama hii ambayo inaathiri muhimili ambao ungeweza kukutetea wewe mwananchi wa kawaida, athari yake tunaipata wote. Mimi siamini kama Tumaini wewe ukituma pesa ukate tozo. Siamini kama wewe Jaju na Jimmy nyinyi hamkati tozo. Siamini kitu kama hicho.
Kaka Komba, kaka Komba,
Kwa yale maumivu, Jimmy, taarifa ni mwisho.
hapana, nakuuliza kaka Komba, tunamdiskasi Dr. Tulia na nafasi yake ya uspika, anaweza vipi nafasi hiyo? Mambo ya tozo yanatoka wapi tena ndugu yangu?